Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Mei 28 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally. Tuna mengi leo, lakini kubwa kabisa ni kuitwa kwa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na mechi ya kiporo kati ya Namungo dhidi ya Simba. Studioni niko na wachambuzi wangu hapa, Ali Kamwe pamoja na James Samuel. Bwana wazee, mambo vipi?
Bwana shwari.
Mambo
Mko sawa sawa?
Safi kabisa.
fresh, tuko vizuri.
Muda mrefu hatujakutana kwenye hili jukwaa hapa.
Mshike mshike hapa.
Hapa eh? Yeah.
Yaani kwa fupi tangu nimetoka Sauzi hatujakaa pamoja hapa.
Eh. Hatujakaa pamoja kwenye nyumba ya Elias Kambili.
Yes, eneo la Elias Kambili. Yeah.
Kaka sau zipi? Kusini mwa Tanzania, kusini mwa Afrika.
Afrika kaka. Kule kwenye 4.
Ah, sawa.
Kwenye nne.
4 bila.
Wametimua kocha bwana. Pamoja
Gavin Hunt amemla kichwa bwana.
Kile kicheko chake akachekee huko mbele.
Alipotoka hapa akaenda akapasuka kwenye
Ampasuka tena kwenye
Amefungwa na Black
PSL.
ligi.
Leopards mechi ya ligi 2-1.
Unataka kusemaje?
Kila mtu na mbabe wake. Kila mtu na mbabe wake. Basi mwache aende kwa akapumzike. Bwana, tuanze na taarifa yetu ya kwanza hii leo ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen ametangaza kikosi ambacho kitaingia kambini Juni 5 mwaka huu kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Malawi utakaochezwa Juni 13 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Miongoni mwa wachezaji vijana waliojumuishwa ni Yusuf Mhilu, Kibu Dennis, Meshak Abraham na Novatus Dismas. Baadhi ya wachezaji wenye uzoefu walioitwa ni nahodha Mbwana Ali Samatta, John Bocco, Simon Msuva, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe na golikipa Aishi Manula. Kocha Kim Poulsen ameeleza mkakati wake katika maandalizi ya kuelekea mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia mwanzoni mwa mwezi Septemba.
For this camp, which starts on the 5th of June, that will be the first step, phase one.
Kwa kambi hii itakayoanza Juni 5 itakuwa hatua ya kwanza ya mpango wa kwanza.
For this camp, we will focus on training, and all players will be here, also from abroad, because the league is off.
Katika kambi hii tutajikita katika mazoezi na wachezaji wote watakuwepo hapa, wakiwemo pia wale wa nje kwa sababu ligi zimeisha.
So it's not like player like Samatta, he will come 2-3 days before.
Na sio kama inavyokuwa kwa mchezaji Samatta ambaye huwa anakuja siku 2-3 kabla ya mchezo.
I already spoke with him, so he will be there from day one. Even if it's his holiday, of course he will be here together with the other foreign player.
Tayari nimezungumza naye, atakuwepo siku ya kwanza hata kama ni muda wake wa likizo.
So we have at least 1 week to do our training, and then we will finish this 1 week on the 13th of June with an international friendly here in Dar.
Hakika atakuwepo hapa na wachezaji wengine wa nje. Kwa hiyo tuna angalau wiki moja ya kufanya mazoezi na tutamaliza hii wiki moja kwa kucheza mchezo mmoja wa kimataifa wa kirafiki hapa Dar.
And I this that we are playing against Malawi. Malawi is a strong team. They have qualified for AFCON. I think they are now number 115 FIFA ranking.
Mpango ni kucheza dhidi ya Malawi. Malawi ni timu imara iliyofuzu AFCON, nadhani wapo namba 150 katika viwango vya FIFA.
Because we need to play, we need to train, and we need to play.
Tunahitaji kucheza, tunahitaji kufanya mazoezi na tunataka kucheza.
This is what I call step one, phase one, the camp in June.
Hii ndio naita hatua ya kwanza ya mpango wa kwanza, kambi ya mwezi Juni.
And I'm very happy that TFF was saying we will have this camp.
Nina furaha na TFF.
Even we know that the World Cup qualifier was postponed.
Wamesema tutakuwa na kambi hii hata kama tunajua mechi za kufuzu kombe la dunia zimeahirishwa.
So we have this camp, that's step number one. Step number two will be postponed.
Kwa hiyo tuna kambi hii ya hatua ya kwanza.
So we have this camp, that's step number one.
Hatua ya pili itakuwa Agosti. Mwezi Agosti ligi kuu ya Vodacom itakuwa imeisha.
Step number two will be in August.
Kwa hiyo naamini tutakuwa na kambi katikati kujiandaa kwa wiki 2 mpaka 3.
In August, the Vodacom Premier League is off. So I hope we can have the camp around middle August.
Tutafanya mazoezi na kuwa na mechi kadhaa za kimataifa za kirafiki na kisha tutacheza mechi za kufuzu kombe la dunia mwanzoni mwa mwezi Septemba.
And then we can prepare for 2 to 3 weeks with training, a number of international friendlies. And then we will play the World Cup qualifiers in the beginning of September.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania huyo Kim Poulsen akieleza mikakati yake kuelekea mechi za kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia. Na moja kwa moja hivi sasa naungana na wachambuzi wangu kwenda kujadili kile ambacho kocha amekizungumza, lakini kubwa kabisa tukiangalia kikosi ambacho amekiita kwa ajili ya vita hiyo ya kuelekea Qatar mwaka 2022. Ali Kamwe, kikosi umekiona vema, kinatutosha?
Yes, kinatosha. Kinatosha kwa maana ya wachezaji ambao wameitwa kutoka nje na wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, asilimia kubwa ni wale ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Na mwalimu amejaribu kugusagusa kwenye vilabu tofauti tofauti, kugusa pia kwenye age tofauti tofauti tofauti. Ulikuwa unataja vijana hapo, nafikiri umemsahau Abdul Suleiman kutoka Coastal Union.
Abdul Suleiman.
Nimeona vijana ambao unaona ana progress ya kukua kwenye timu za vijana under 17 na 20 mpaka sasa hivi anaingia kwenye senior team. Sasa yule ukimwangalia anaweza asiwe na performance nzuri sana kwenye klabu yake, lakini kwa sababu kocha anatambua faida ya kumtunza yule kijana kwenye progression yake ya timu ya taifa, ndio maana anakuja kwa ajili ya kuendelea ku gain experience kwa wachezaji wakubwa. Haijawahi kutokea duniani, Ahmed, timu ya taifa ikaitwa watu wote wakaridhika. Haijawahi kutokea hiyo taifa. Kwa hiyo hata hapa unasikia minong'ono fulani angekuwepo, fulani asingekuwepo. Ziko factor mbalimbali ambazo wakati wengine walimu huwa wanaamua kudrop baadhi ya wachezaji ambao wapo katika peak, anachukua wachezaji wengine based on philosophy ambayo yuko nayo. Yeye anaona mtu fulani anafunga kwenye klabu yake, lakini pengine mpango wake wa mechi ambayo yuko nao kwa ajili ya national team huyo fulani haingii. Kwa hiyo anamchukua yule ambaye anafikiri atafiti zaidi kwenye kikosi chake. Kwa hiyo current kwa watu waliowaita, nafikiri kikosi kimetimia.
Kikosi kimetimia. James Samuel, tuna ingizo jipya ni Dennis Kibu. Kwako wewe tangu umeanza
Na Meshak, eh?
Amesha ni mara ya pili.
Meshak wa pili, okay.
Meshak, Dennis Kibu. Kwako wewe anastahili appointment hii?
Yes, anastahili hiyo call up ambayo ameipata na ni call up yake ya mara ya kwanza kabisa anakutana nayo. Kwa ukienda kuanza kufuatilia performance ya Kibu Dennis akiwa na klabu yake, dhahiri shairi hawezi kuwa na doubt na hii call up au hiki ambacho mwalimu amekifanya kwake.
Yep.
It means anaangalia si kwa upana wa kuangalia tu baadhi ya timu ambazo zinafanya vizuri, hata zile timu ambazo zimekuwa zikiwa zina upepo wake unakuwa si mzuri sana.
Ndio.
Kibu Dennis tumeona performance yake kwenye mechi inafika kipindi inakuwaga ni labda ni timu fulani against Kibu Dennis.
Yes.
Sio mechi ambayo inahusisha let's say Mbeya City whether na Mtibwa, ndio mechi yake ya mwisho ambayo tuliona wakipoteza. Uliona namna ambavyo alikuwa anajitoa, uliona namna ambavyo aliamua kutumia uwezo binafsi. Unajua kwenye timu walimu wengi huwa wanaenda na tactics za group na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kuna wakati vinafeli vyote kwa wakati huo. So kuna wachezaji wanakuwa wameathirika na namna ambavyo mwalimu amewaandaa.
Ndio.
Kama haija work basi hawawezi kuwa kwenye hiyo mechi. So kwa nyakati tofauti Kibu amekuwa akijidhihirisha kwamba yeye ni tofauti na watu, na ndio maana akuwepo kwa muda mrefu Mbeya City, lakini tumekuja kushuhudia bado akiperform vizuri kwenye kikosi kile baada ya kurudi, na ndio top scorer wa kile kikosi, mabao 6 kwenye ligi. Kaliba ya timu kama Mbeya City ambayo muda mrefu ilikuwa ina struggle kutengeneza nafasi, ilikuwa ni issue kwenye hiyo timu.
Yeah.
Unaona kabisa coach wa national team alikuwa sahihi kumjumuisha kwenye kikosi.
Tunakubaliana James kwamba mpira ni mchezo wa namba.
Yes.
Tunakubaliana hivyo, mwenye namba zaidi manake huyu amefanya kazi zaidi, amefanya kazi nzuri zaidi.
Yes.
Dennis Kibu ana magoli 6 kwenye msimamo ule wa wafungaji, lakini
Yes.
Na assist 2.
na assist 2, lakini juu yake ana watu ambao wamemzidi.
Yes. Yes, yes.
Mmojawapo ni Dani Lianga, ana magoli 9 akiwa na JKT Tanzania.
Yes. Yeah.
Kwa nini sio Dani, ni Kibu?
Sababu ya mwalimu anaweza akawa na vitu vingi. Unaweza ukaniofa vitu vingapi?
Okay.
Nikaangalia age factor yako.
Yep.
Naweza nikasema ni kwa leo tu au na kesho. Kwa sababu ukisema tuitumie kwa leo tu, Dani anaenda kuingia walipo wakina John.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
So ukienda kutafuta namba za John na Dani unakuta vipi? Ukija kwenye factor ya kwamba nina uwezo nikakuswitch ukacheza right na left, si ndio?
Ndio.
Dani amekuwa akienda huko pembeni, impact yake iko vipi? Lakini Kibu amekuwa akitoka kukimbia kwenye hilo eneo, impact yake imekuwa vipi? Kwa mwalimu anaangalia factor nyingi kwenye hilo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kuna future ndani yake, kwa sababu kuna experienced players ambao wapo, lakini huyu ndio kwa mara ya kwanza anapata hiyo call up.
Okay.
Hii ni first, ni msimu wake wa kwanza kwenye Premier League akitoka FDL.
Kwenye VPL ndio.
Kwa hiyo hapa pia unapata muunganiko wa vitu kwamba kumbe inawezekana pia. Mimi Kibu na Bryson Raphael wanawapa picha kubwa viongozi wa timu ambazo zinashiriki Premier League kuamini si tu kwenye wale wachezaji ambao wanatoka nje kuja huku, scout zimekuwa nyingi, au kuchukuliana wachezaji wao kwa wao.
Ndio.
Kumbe wana pool kubwa ya kuangalia hata ligi daraja la kwanza, kwa sababu hizi ni graduates za daraja la kwanza last season na zimepanda Premier League.
Ndio.
Na zimefanya vizuri.
Perform.
Bryson Raphael kwa KMC ameweza kupenya akaingia akashika nafasi mbele ya walinzi ambao walikuwepo toka timu ikiwa kwenye ligi kwa muda mrefu.
KMC.
Na takwimu zake hazidanganyi. Ameumia tu yule bwana mdogo. Ila Kibu Dennis, huu ni msimu wake wa kwanza baada ya City kushindwa kumbiti. Waliibiti Geita ila hawakumbiti Kibu.
Kibu, ndio.
Wakaamua kuungana naye kwa sababu tumeshindwa kumpiga, tukaungana naye. Na bahati nzuri amegeuka kuwa lulu kwenye kikosi cha Mbeya City.
Ndio.
Tunaona performance yake.
Ndio.
Asipokuwepo tu watu wanaulizana. Hakuna timu Ahmed na Ali ambayo imecheza na Mbeya City, kama unawasiliana na wale makocha wasizungumze kuhusu Kibu. Wanaweza staja jina ila atakwambia kuna yule Rasta.
Yule Rasta yule.
Mechi ya kwanza umefungwa 4, mimi nimekutana na Habib Kondo. Mechi ya kwanza kabisa ya season. Akasema yule Rasta ana idea. Yaani umeona kwamba kwa jicho fulani unaiona kwamba timu ilifeli, lakini kuna mtu aliweza kujifanyaje?
Ndio. Kujipambanua.
Kujipambanua. Kwa hiyo haya yote ninayazungumza kwake si kwa maana ya kwamba labda yuko ametai labda na Dani au ni nini na nini. Kuna fakta nyingi ambazo mwalimu amezizingatia kwenye kutazama hilo kwamba kwenye nafasi ambayo labda Dani anacheza tayari kuna watu ambao wana experience na maturity yake wako pale. So kwenye kuijenga Stars ya kesho tuna watu ambao ni wageni, ndio hao akina Meshack Mwamita, na wenyewe wamechukuliwa wamejoin kwenye kikosi.
Ndio. Kikosi ukikitazama kina taswira mbili. James amesema hapo kwenye kujenga Stars ya kesho, na awali pale ukataja baadhi ya vijana ambao wapo kwenye kikosi, lakini kwenye upande wa goalkeeping Kim Poulsen ameita makipa wa sasa Aish Metacha pamoja na
Ya kesho.
Na Juma
Juma Kaseja. Huku ndani kuna Meshack Abraham ambaye unaweza kusema ni mchezaji wa Stars ya kesho, kuna Abdul Selemani wa kesho, lakini hawa hawana kipa wao.
Vijana.
Yes.
Kwani Metacha ana umri gani?
Metacha ni
Nafikiri tunasahau Metacha ana umri gani?
unamvesha majukumu makubwa
Miaka 23, 24. Yes. Aishi ana sasa
Hawakuwa naye kwenye mashindano ya vijana
kwenye mashindano yapi?
ya Morocco.
Inawezekana akuweza kupenya kwenye njia ya kuitwa kwenye hiyo national team, lakini amepita kwenye mashindano yote ya vijana.
James unapata shida.
Kwa ni kwamba kipa wao tuseme Metacha.
Kwa hiyo tukisema hivyo tukianza kuuliza haya fullback wao namba 2.
Wa vijana
Sawa. Nimekuelewa.
Maana tutaanza kupointi moja moja, sasa beki wao kushoto naye. Metacha bado kijana, Aishi bado vijana.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nao wana hawa
Okay.
kwa age, wewe umeanza kumsikia Juma lini?
kina Mwamita.
Zamani.
Lini?
Zamani sana.
Zamani sana, kabla hujaanza hata hujatoka kwenye michezo yako ya makopo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa si huyu hapa yupo, unategemea.
Ndio.
Ndio juzi tumemwona Gigi Buffon akitundika daluga, tumemsikia Dennis Onyango anaachana na timu ya taifa ya Uganda, lakini bado Mamelodi ni first choice.
Anabaki na Mamelodi.
Pale Mamelodi kuna mtu anaitwa Kennedy Mwene, huku Micho ibidi tu kuambia bana, hebu waendelee watu wengine.
Zambia.
Kwa hiyo unatarajia kwamba watu kama hawa wanaokaa hapa wanavyozidi kuwa wakubwa na ufanisi wao unaongezeka, na ndio maana makipa wengi ukiwatazama 38 40 huko huwa wanazigusa sana.
Okay.
Kwa hiyo ukikutana na mtu
Nilikuwa natarajia. Nimejibu kitaalamu, nilikuwa natarajia walau Mgore, Msheri, Shehe.
wana nafasi zao huku chini na wamekuwa wakipata call up sometime.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuhame hapo twenzetu kwenye taarifa nyingine ambapo Simba ni klabu ya watu na tayari mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wamewasili mjini Ruangwa mkoani Lindi ambako kesho jioni uwanja wa Majaliwa watacheza mechi ya kiporo dhidi ya Namungo FC. Msafara wa Simba uliwasili leo asubuhi uwanja wa ndege wa Mtwara na kupokewa na mashabiki wake waliojawa na furaha ya kuwaona nyota wao. John Kasembe ametuandalia taarifa ya mapokezi ya Simba mjini Mtwara.
Wadau wangu wa nguvu hao ndani ya Simba. Na mwomba Chama na Miquissone ni furahi zaidi. Piga kelele kwa Simba yake.
Viongozi wa mkoa wa Mtwara, kwanza tumefurahi sana kuja timu yetu ya Simba. Mapokezi haya hapa yataandamana pamoja na sherehe kubwa ambapo watu wa Mtwara wameshaipanga. Wakishaenda kuwapiga watu tundu tatu pale, wanarudi hapa mkoani kwa ajili ya sherehe ili kuwapongeza eneo ambapo sasa hivi wameshafikia katika nafasi ya nini ya Afrika Mashariki.
Tumewapokea vizuri na tunahakikishia Namungo wajipange huko waliko. Tunakuja Ruangwa, tunakuja kuwapiga 3-0. Tukiwapiga 3-0 wasiulize kwa nini tumepiga. This is another level. Hii ni timu na imejipanga.
Bana, kwangu mimi ni furaha kwa sababu sasa hizi tunajua Mtwara tuna changamoto, hatuna timu ya ligi kuu. Kwa ujio wa Simba Mtwara, sisi kama mashabiki wa Simba tunajisikia furaha. Kwangu mimi binafsi ni furaha, kwanza nimeiona timu yangu baada ya kutoka kufanya vizuri kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nashukuru sana kama kwa wana Simba wote tunatakiwa tushikamane sasa ili kwenda Ruangwa kuangalia hii mechi ya Simba dhidi ya Namungo.
Unazungumziaje ujio huu leo hii? Tumeona mmeshawasili hapa mkoani Mtwara.
Kwanza namshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa kufika salama hapa Mtwara, lakini safari inaendelea. Tunaelekea Ruangwa kwenye mechi muhimu sana, kwa sababu kama unavyofahamu tumetolewa kwenye klabu bingwa Afrika hatua robo finali. Hatua iliyobakia sasa ni kutetea kombe letu. Hatuwezi kutetea kombe hili bila kuchukua alama tatu kila mchezo. Tunaelekea Ruangwa kwa wenzetu Namungo, timu ambao na wenyewe ilishiriki Confederation mwaka huu, timu nzuri na wachezaji wazuri, tunawaheshimu sana. Lakini yote kwa yote sisi tunaenda kule kutafuta alama tatu ili kuwekeza nguvu zetu za kutetea ubingwa mapema.
Katika ziara yenu ya kusini siku hizi mbili tatu, labda mnaweza kuwa na ratiba gani huko?
Kimsingi ratiba ndio hivyo, leo mazoezi, kesho tutacheza mechi. Baada ya mechi tutarudi hapa Mtwara. Ya kutokana na usafiri tutakuwa na waiting ya siku moja hapa, kwa maana siku ya Jumapili. Mpaka wakati huu hatujakuwa na ratiba yoyote, lakini tutaangalia kama kuna chochote kitakuwa tunaweza kufikiria kukifanya siku ya Jumapili, tutajushana mapema.
Ni meneja wa timu ya Simba Sports Club tayari akielezea ratiba yake katika kanda hii ya kusini kuelekea mechi yake dhidi ya Namungo. Kutoka katika eneo hili la mapokezi ya timu ya Simba mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Baada ya kutoka Mtwara, kikosi cha Simba kikawasili mjini Ruangwa mkoani Lindi majira ya saa 6 mchana na kulakiwa na mamia ya mashabiki. Muhammad Nyaulingo ukawa ni wakati wake wa kuwapokea Simba huko Ruangwa.
Bwana, hapa ni wilayani Ruangwa mkoani Lindi, na kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika kijiji cha Kitandi. Lengo hasa ni kuhakikisha wanaipokea timu yao ambayo kesho itakuwa dimbani dhidi ya Namungo kwenye dimba la Majaliwa hapa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Lakini hebu tusikie vibe kwanza kutoka kwao kuelekea mtanange wenyewe likoje?
Sisi lengo letu kama Simba pointi tunazotaka ni tatu, na kwa hilo sisi wenyewe ni watu wa Ruangwa, lakini kwa hapa tulipofikia tunaomba watusamee jamani, ndugu zetu.
Tunataka tuwachukulie kwanza wale matatu, tuwaache wapinzani wetu nyuma, alafu baadaye tutaangalia mambo mengine baadaye. Na Mungu samahani kwa hili. Dada, naipenda sana Simba, acha tuwaoneshe kipigo leo. Na Mungu baadaye.
Bwana, tayari timu imekwisha wasili hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi na kikosi tayari kiko hapa kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine. Lakini mara hii hebu tuwasikie mashabiki wenyewe wanazungumziaje ujio wa timu yao kuelekea mchezo wa kesho.
Ushindi kesho tunamaliza, tunapata pointi 3 na tunatangaza ubingwa kabisa, tuna uhakika na hilo.
Hatujatangaza ubingwa, tungekuwa tumetangaza ubingwa tungewaachia, lakini kwa mechi hii watuvumilie kwa sababu tunataka pointi 3 ili tujikite kileleni na kujitangazia ubingwa ambao bado hatujaukamata mkononi.
Najisikia amani sana ndani ya leo kuiona timu yangu Simba Sports Club Timu ya mabingwa wanaingia nyumbani Ruangwa kwa mara nyingine kukutana na Namungo FC. Narudia, nasemaje? Namungo nyumbani kwanza, Simba baadaye. Lakini kwa hili leo mutisamehe, tunataka tuwazindishe hao wenzetu wapinzani kwamba tunataka alama tatu.
Haya bwana, maneno hayo ya mashabiki umekwisha kuwasikia. Matarajio yao ni kuona kesho mnyama Simba anaibuka na ushindi kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa. Yote kwa yote, tusubiri kuweza kuona dakika 90 ndizo zitaamua ni mnyama Simba ama Namungo. Naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Wakati huo huo, kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amethibitisha kwamba kesho watawakosa wachezaji wawili ambao ni mlinzi wa kati Joash Onyango ambaye bado hajaimarika kiafya pamoja na kiungo mshambuliaji Clatous Chama ambaye ana matatizo ya kifamilia.
Tumeweza kuingia kwenye majira ya saa 5 na wachezaji wote tuliosafiri nao wako vizuri kabisa. Tunajua haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu na Namungo ni timu nzuri sana hasa inapokuwa iko nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hii, kwa sababu sisi lengo letu ni kutetea ubingwa wetu, tuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Tumesafiri na wachezaji 20, tutamkosa mchezaji Joshua Onyango kwa sababu ana matatizo toka alivyoumia katika mechi yetu iliyopita, lakini vile vile tutakosa baadhi ya wachezaji, mtu kama Chama hatutakuwa naye kwa sababu ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo waliobakia wote tumekuja nao na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kikubwa kwanza niwapongeze wana Simba na niwashukuru sana kiukweli, wamekuwa wako na sisi kila tunapokwenda. Tumepokelewa vizuri, mapokezi yameanza Mtwara, yalikuwa mapokezi mazuri sana, lakini tumeingia Ruangwa vile vile tumepokelewa vizuri sana. Wamekuwa ni watu ambao wako na sisi bega kwa bega kila tunapokwenda. Kwa kweli tunachotaka kuambia kwamba waendelee namna hiyo, na sisi hatutawaangusha, tutafanya kile kitu ambacho wao wana Simba wanahitaji wao tukifanya, kwa sababu wao wanahitaji furaha kwetu sisi na sisi tunahitaji kuwapa furaha katika mchezo wa kesho.
Selemani Matola huyo kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Tuanze na hapo hapo kwa Matola. Ally Kamwe anakosekana Clatous Chama, tunafahamu ubora wake na umuhimu wake ndani ya Simba. Leo kesho wanamkosa.
Yes, ni mchezaji muhimu, namba zinathibitisha hilo, performance yake akiwepo, hata influence yake akiwepo kwenye pitch, namna ambavyo wenzake huwa wanaweza kujituma kuhakikisha wanajua wana kiongozi kwenye idara ya kiungo kuelekea kwenye idara ya ushambuliaji. Wakati hayupo namba zinakuwa tofauti pia, Simba wakiwa wanacheza bila Chama hata performance yao inakuwa tofauti. Lakini current against Namungo sidhani kama inaweza kuwa excuse peke yake kama wanashindwa kupata matokeo dhidi ya Namungo. Na kitu kizuri wanamkosa Chama wakiwa wanakwenda Ruangwa katika pichi ambayo hata ungekuwa naye unaweza ukasema usingepata 100% kile ambacho anaweza akaofa akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo bado Simba wana wachezaji wengi sana kwenye position yake ambao wanaweza wakaofa kitu kikubwa kulingana na mahitaji ya mpango wa mechi ambao Didier Da Rosa atakwenda nao kwa Namungo.
Yes, tutarejea kuja kuangalia kiundani kabisa mechi hii kati ya Simba na Namungo, lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Namungo pia na wenyewe wamejiandaa kuelekea kwenye mechi hii. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na James Samuel pamoja na Ali Kamwe. Tutarejea baada break. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, bado niko na James Samuel pamoja na Ali Kamwe, na sasa tunakwenda kuangalia kwa upande wa Namungo ambapo kocha wa Namungo FC Hemedi Suleiman Morocco amesema kwa sasa kikosi chake chote kimerejea mazoezini na kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya kupambana na Simba kwenye mchezo wa kiporo wa VPL utakaochezwa Jumamosi hii uwanja Majaliwa. Muhammad Nyaulingo anarejea tena.
Kikosi cha Namungo FC chenye maskani yake hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, baada ya hapo jana kutoa alama tatu muhimu dhidi ya Gwambina na ilishinda bao moja, leo kimeendelea na mazoezi yake katika uwanja wa Majaliwa hapa hapa wilayani Ruangwa kwa ajili ya kujiwinda dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa kwenye dimba hili hili siku ya tarehe 29 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Lakini wachezaji waliocheza kwenye mchezo wa jana leo wako benchi, wamepumzishwa, wanawatazama wenzao wakiendelea na mazoezi, lakini hawa nao ni sehemu ya kikosi, kwa hiyo wanaendelea na mazoezi hapa kwa ajili ya kujiweka fiti.
Na injury na wale ambao wako kwa injury naona wajaribu kurecover, na kama ambavyo umeona Wameweza kutrain. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona kwamba ile group yetu yote inatimia, sio inatimia. Tumemaliza mechi ya jana, nafikiri ukimaliza mechi safari ya mechi nyingine. Kwa hivyo tunajua tuna mechi nyingine Jumamosi. Hatuna muda, muda wetu mchache sana, lakini naamini kwamba tuko vizuri na tunahitaji kupata pointi kwa sababu bado hatuko katika nafasi nzuri, sio.
Naam, ni faraja hiyo kwa wana Namungo na kwa wana Ruangwa kwa ujumla wake, naweza nikasema hivyo, maana mwalimu amesema kama ambavyo mmemsikia, wachezaji wake wote sasa ambao walikuwa majeruhi wamerejea, na sasa ana uwigo mpana wa kuhakikisha anachagua nani acheze na nani asicheze. Mimi naitwa Muhammad Nyolingo, Azam Sports, Ruangwa.
Nao mashabiki wa Namungo FC wamedai wana nafasi kubwa ya kuisimamisha Simba Jumamosi hii kwenye uwanja wao wa nyumbani.
E bwana, hizi ni amsha amsha za mashabiki wa Namungo FC kuelekea mchezo wao wa tarehe 29 dhidi ya Simba katika uwanja huu wa Majaliwa. Lakini amsha amsha imekuwa ni ya hali ya juu, na wao wana imani kwamba siku hiyo itakuwa ni mchezo wenye burudani na timu yao itaibuka na alama tatu muhimu. Lakini tuwasikie wao wenyewe wanazungumziaje
Tumejiandaa kwa kujaza uwanja fulu. Yaani na kiingilio chetu kile kile cha kibabe, si ndio Namungo mwanzo mwisho. Mnyama akiingia hapa haina haja kuangalia kibla. Tunachinja kuanzia na kisu, jambia na msumeno. Lazima afe hapa atoki.
Hawezi kuchomoka. Simba ni wa kwetu na Simba hawezi kutoka kamwe.
Kwanza ninachosema, kila guest watofikia watakula mboga ya kunde. Wakishakula mboga ya kunde na kwa popote ile mboga ya kunde kiungo itakuwa ni mbegu za maboga, na wakila kwa kweli watakuwa na uoga, watakuwa na uoga sana. Na wakishakula watu tunaingia nyavuni tu, hatuna la mjadala.
kwamba Simba hachomoki hapa.
Aweze akatoka, so tumeanza dondo mdogo mdogo, kwani aweze akaona game tunachezaje, atoki mtu.
Nini ambacho kinawapa hii jeuri sasa?
Ama kutokana na uchezaji wetu na vipengele fulani tutaendelea kuvirekebisha ili tu tufike hapo tunavyopataka.
Mzee, tuambie nyinyi kama watu wa hamasa mmejipangaje kuelekea mchezo wenu wa tarehe 29 dhidi ya Simba?
Yaani sisi kama washabiki kwanza tumesema sasa tumefunga mkanda hapa, hatoki mtu. Tunaposema hatoki mtu tunamaanisha kwamba hapa hatuogopi Simba wala nani. Kwa sasa tunatafuta sisi kufika kwa namba yetu ya 4 ile. Kwa hiyo mechi yetu na Simba, Simba hatoki.
Hatoki kabisa.
Hatoki kabisa hapa.
Kauli mbiu yenu kuelekea mchezo huo ni nini hasa?
Namungo
Kwanza, wengine baadaye.
Ilipo
tupo mpaka kieleweke.
Hiyo ndio kauli mbiu.
Hiyo ndio kauli mbiu Hii inamaanisha kwamba sisi tumejifunga mkanda na wachezaji wetu wamejifunga mkanda kuhakikisha hatuanguki Ruangwa.
Hii inamaanisha nini?
Kwa hiyo akifika Simba hatoki, afike Prison hatoki.
Maneno hayo ya mashabiki wa Namungo FC, kauli mbiu yao inasema kwamba Namungo ilipo na wao wapo mpaka kieleweke. Yote kwa yote, tusubiri tuweze kuona tarehe 29 mambo yatakuwa vipi. Namungo FC ataondoka na alama tatu ama yeye Simba. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Mashabiki hao wa Namungo FC kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Mnyama. Tuje kiufundi, Ali Kamwe na James. Namungo wameshinda mchezo wao uliopita dhidi ya Gwambina goli 1-0, lakini kwa nikiangalia rekodi yao kwenye mechi 7 zao za mwisho wamefunga mabao mawili tu, Lusajo pamoja na Ibrahim Ali. Rekodi mbovu kwa kiwango hiki, unakwenda kukutana na Mnyama Simba Sports.
James.
Kihalisia ni kweli timu ina hali mbaya ukiangalia. Kuna namna ambavyo ina hatua nyingi tofauti na ile ambayo ilicheza mchezo wa mwisho na Simba.
Yeah.
Simba kombe lake la msimu uliopita alienda kukabidhiwa kwenye ule uwanja. Lakini hawakuwa kinyonge. Hawakutaka kutumika kama daraja. Walifanya ile guard of honor, wakampa heshima yake kama bingwa, lakini kwenye pitch walimpa test. Walimpe ile ladha kwamba umechukua ubingwa lakini si Si kinyonge.
Si kinyonge.
Na hivi vyote vilikuwa vinatokea kabla ya mchezo, labda ulikuwa unapata reflection, lakini ukienda kwenye mchezo wenyewe husika, kwa kesho unaona kabisa Simba na asilimia nyingi tofauti na Namungo. Ukibase kwenye recent form. Kwa mfano ukiangalia Simba imekuwa na wastani mzuri wa kufunga magoli, lakini hata defense yake pia imekuwa na wastani mzuri wa kuzuia.
Yes.
Tofauti na Namungo ambayo safu yake ya ushambuliaji kama hivyo unaizungumza hapo haifanyi vizuri, lakini defense line yake na yenyewe imekuwa na makosa mengi.
Yep.
Na ukiangalia kwenye ligi, kwenye michezo 28 ambayo tayari wameshacheza, wameruhusu mabao 20 na wamefungwa mabao 20. Kwa hiyo unaona kwamba kuna shida kwenye pande zote unaweza kusema. Kwa wastani wa middle table team unaweza, au timu za chini kabisa huko kwenye bottom unaweza ukawaona kama wao labda wana kitu, kwa sababu timu nyingine hapa zimefungwa negative inafika mpaka 10 na kitu, 8, 10, wao unaweza ukawaona wana kitu.
Yeah, sure.
Lakini ukija pale ambapo waliweza kuiswitch team na ikakaa, unawaona kwamba kuna mahali wameonekana kuwa wamerudi nyuma kwa step kadhaa. Mechi ya kesho ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, wawakilishi wa klabu bingwa ambao wao walifika robo finali na wawakilishi wa kombe la shirikisho ambao waliishia hatua ya makundi.
Na ndio. Ligi ya mabingwa, Kombe la shirikisho la makundi.
Kwa hiyo kuna battle kesho ya kuonesha. Tumetoka kwenye mechi hapo tulikuwa tunatazama ya bingwa wa Champions last year na bingwa wa Confederation.
Yes.
Mkubwa amedhihirisha ubingwa ukubwa wake, sio?
Amechukua. Ndio.
Sasa kesho kuna kitu ambacho hivyo. Uzuri wa Namungo, imekuwa na form mbaya, lakini kwenye mechi ambazo zinakuwa na ukubwa kariba hiyo wamekuwa na kitu tofauti ambacho wanakitoa.
Ndio.
Kwenye michezo 6 ya kombe la shirikisho hatua ya makundi wamepoteza michezo yote, lakini kwenye michezo hii yote 6 ni mchezo mmoja ndio ambao walikuwa outshined, yani kwa in terms of display yao na namna ambavyo walikuwa wamezidiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya michezo tuliona kwamba kulikuwa na ugumu ambao tofauti na mtu anaweza kufikiria, na wao wanasema pressure ikipungua ndio namna ambavyo inaweza ikawasaidia kuweza kwa hiyo pointi 40 ambazo waliweza kuzipata kwenye mchezo uliopita labda inaweza ikawashushia pressure na display ya kesho kwa Morocco na kikosi chake ikawa si kwa vile kwamba tunacheza kwa papara, kwa sababu tukisifanya hivi fulani atakuja atatupita, tutarudi kwenye line, kwenye bottom line au tutafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia nyingi mimi nampa Simba za kuweza kushinda mchezo wa kesho, lakini surprise ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye football hauwezi kuvikwepa pia.
Asilimia nyingi James anampa Simba, lakini Simba hajawahi kupata ushindi pale Majaliwa, lakini pia Morocco na vijana wake kwenye mechi kubwa hizi dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya Yanga, unaona Namungo tofauti kabisa dhidi ya Ihefu, dhidi ya Gwambina.
Kwa mtu ambaye hazijui Simba na Namungo, rekodi yako ulivyosema inaweza ikamshtua kwamba hajawahi kushinda. Simba ameenda mara moja tu dhidi ya Namungo pale.
Ndio hajashinda.
Yes, na walienda tayari wakishakuwa mabingwa, walienda kwenye mechi tu ya sherehe.
Mabingwa.
Kwa hiyo approach itakuwa tofauti obvious.
Yep.
Kwa mechi ambayo Simba anahitaji kupata point 3 ambazo anajua umuhimu wake kwenye msimamo, approach itakuwa tofauti na ile mchezo uliopita. Kitu cha kuvutia kwenye mchezo huu, of course James amegusia vitu vingi, lakini nafikiri msimamo ukiutazama, Namungo anajua faida ya kukusanya alama 6 katika mechi zao mbili za viporo. Wakishinda hizo michezo miwili wanakuja juu ya biashara. Namungo anafika nafasi ya 4. Na hiyo ndio target ya Namungo ambao waliset kwamba at least tufike naye top 4, tuangalie.
Na wana ile kauli yao kwamba hawawezi kusaidia kuchangia points za kuongeza timu 4 alafu wao wasiwe part ya timu ambayo
Afu wenyewe wasiwepo.
Kwa hiyo kuwepo na hiyo hesabu tu imesha set kuwa na mechi ngumu, kwa sababu unajua wachezaji hawa wa Namungo sio wachezaji wa daraja lile la chini sana, ni wachezaji wa madaraja ya kati ambao wanaweza kuperform against timu kubwa,
Kindamba na mlia.
Yep.
na ndio imekuwa silaha ya Namungo. Kwa hiyo ikifika hatua ambako mwalimu anaweza akatoa mipango mizuri ya mbinu, lakini psychological wachezaji wakajua kwamba tukishinda hii michezo tutarudi tena kule safari ya Morocco, tutarudi safari ya Angola, tutaenda Misri.
Safari ya Angola sidhani kama unaitamani.
Siku Kindamba haitaki hiyo.
Kambili. Muulize Kambili.
Bwana, niwashukuru sana Ali Kamwe na James Samuel na niwatakie usiku mwema. Usiku mwema ni mwaruhusu.
Tukalale.
Kulala sasa.
Leo Ijumaa.
Siwezi kuambia mkalale. Mwisho wa mwezi Ijumaa niwaambie mkalale.
Na huyo na
Jana ulimuona? Alienda chuo kikuu. Bwana kocha msaidizi wa Gwambina FC Hassan Saidi amesema kufuatia udhamini uliotolewa na Azam TV kwenye haki za matangazo, anaamini ligi ya Vodacom msimu ujao itakuwa na upinzani mkubwa.
Bado mna matarajio ya kubaki ligi kuu msimu huu?
Ndio, matarajio bado ni makubwa kwa sababu ligi ya Malawi tayari ina ushindani mkubwa sana. Tukiangalia, nafikiria jana juzi, baada ya Azam kuweza kutoa kile ambacho wamekiweka mezani, inaonekana saizi kila timu inaamua kujipanga, kujitutumua ili angalau iweze kubaki katika msimu unaofuata. Kwa hiyo hata sisi bado naweza nikasema na wadau wangu, wapenzi wangu wilayani Misungwi, mkoa wa Mwanza, bado waweze kuwa na uvumilivu, bado tunapambana ili tusiweze kushuka.
Hii inaleta motisha gani kwenye vilabu?
Nafikiri ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa maana kwamba nafikiri kila timu ambayo inaweza kushiriki mashindano haya inaweza ikapata pesa. Kupiga hesabu ni milioni 40 kwa mwezi. Kwa hivyo kama timu inakuwa na bajeti nzuri na wana uhakika kulipa mishahara, na ndio kitu ambacho kinawahukumu timu nyingi, sio? Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri, ni kitu cha kupongeza, na naamini ligi itakuwa ngumu kwa sababu kuna timu zitajiweza. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kusikia habari kama hizo.
Serikali ya wilaya ya Musoma mkoani Mara imesema imeanza mkakati wa kuisaidia timu ya biashara ya Mara kufanya vizuri katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga utakaofanyika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Musoma Dr. Vincent Nano amesema hayo mjini Musoma, huku akisema kwa sasa atahusisha wabunge 13 wanaotoka katika mkoa huo, huku pia akitumia fursa ya uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji mkoani Mara hapo kesho utakaozinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuomba ichangie timu hiyo.
Mchezo ule ni muhimu kwa sababu kwa sisi sana, kwa sababu tunataka tukacheze kombe la shirikisho ili vijana wa Mara na Mara wakacheze duniani huko. Sasa lengo letu ni kwamba tunahitaji kuiunga mkono. Mimi niwaombe wabunge wa mkoa wa Mara watusaidie kuichangia timu yetu, waweze kuitafutia fedha kidogo kwa ajili ya kuhamasisha vijana ili waweze wakashinde mchezo wetu wa Tabora.
Katibu mkuu wa timu ya Biashara United Mara amewataka wana Mara na mikoa yote ya kanda ya Ziwa kuiunga mkono timu ya Biashara United Mara katika mchezo huo ili kuhakikisha inashinda mchezo huo.
Na sisi biashara, kwa sababu tumeshaingia kwenye hatua ya nusu fainali, lengo letu ni kuhakikisha bado tunaendelea kufanya vizuri, na lengo letu ni kuhakikisha namna gani tunaendelea kupata matokeo ili tuweze kufika kwenye hatua iliyopo kileleni kabisa. Lengo letu sisi kama wanabiashara ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwa tarehe ambayo itakuwa imepangwa, tarehe ya mchezo, tutahakikisha kwamba tunapata matokeo.
Na kwenye kombe hili la FA ni tofauti, maana kombe la FA ni tofauti na kwenye ligi. Unapata kwamba kwenye ligi kuna mkondo wa kwanza na mkondo wa pili, lakini kwenye kombe la FA unakuta ni one way, ukipiga umetoka. Kwa maana hiyo tunajua Yanga ni timu kubwa, ndio tunaheshimu, lakini najua mchezo utakuwa tofauti kando na vile tunacheza nao kwenye ligi, sababu ni hatua moja unaenda fainali. Kwa hiyo pia utakuwa mchezo mgumu na na imani pia utakuwa mchezo mzuri.
Mchakato wa kuinusuru timu ya Ndanda Sports Club kutoshuka daraja kuendelea kusalia ligi daraja la kwanza. Kiwanda cha kuzalisha saruji cha Dangote mkoani Mtwara kimefanikiwa kutoa msaada wa fedha shilingi milioni 20. John Kasembe anaripoti.
Timu ya Ndanda FC kwa sasa inatarajia kumaliza mchezo wake wa ligi soka daraja la kwanza dhidi ya FC, ambayo ushindi wa mechi hiyo ndio utamhakikishia kubaki ligi soka daraja la kwanza, kama anavyofafanua msemaji wa timu hiyo.
Niombe wana Mtwara, wadau, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Ndanda kuja kuishabikia timu yao ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo pamoja na timu inasalia ligi daraja la kwanza. Tukipata matokeo kwa maana sare ya bila bila, sare ya 1-1 au ushindi, maanake timu ina uhakika kabisa kubaki ligi daraja la kwanza, na ndicho ambacho sisi tumebakiwa nacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunapigania kuhakikisha timu inabaki ligi daraja la kwanza, na hilo sio jepesi kama nilivyosema, licha ya matokeo mazuri kule tulikotoka, lakini bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora.
Hapa na tuweze kusalia ligi daraja la kwanza.
Akikabidhi msaada huo, afisa uhusiano wa kiwanda cha kuzalisha saruji cha Dangote, Saraji Nalikame, amesema msaada huo una lengo la kuifanya Ndanda FC kumaliza baadhi ya changamoto zilizopo kwa sasa.
Inawezekana ilikuwa haikufanyika kwa wakati, lakini tunafahamu timu hii ina mechi nzito siku ya tarehe 29, kwa maana watakuwa wakipambana kucheza playoff ya kubaki kwenye ligi daraja ya kwanza ili tena wajipange kwenda kushiriki ligi kuu kwenye mashindano yanayokuja msimu ujao. Kwa hiyo sisi kama wadau tumeona kwamba sawa, hatukuweza kujitokeza kwa wakati kuhakikisha kwamba na wao tunaongezea hali na spirit ya mapambano kuhakikisha kwamba wanaingia ligi kuu mwaka huu, lakini tukadhani kwamba wanahitaji maandalizi ya kushiriki vizuri kwenye mechi ambayo itachezwa hapa hapa Mtwara siku ya tarehe 29.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa timu ya Ndanda niseme kwamba tunawashukuru sana wenzetu wa Dangote kwa kuona uhitaji wetu. Kwa hiyo tuwaombe tu wenzetu wa Dangote kwamba wasituchoke, na sisi baada ya kupokea msaada huu, kwa sababu nao tumeona na nia kuweza kutusaidia na kuweza kusababisha timu yetu iweze kwenda ligi kuu, tutatayarisha andiko maalum, tutawapelekea wenzetu wa Dangote kuwaeleza uhitaji wetu, na wao wataangalia area gani wanaweza kutusaidia.
Hivi ndivyo jitihada zinazofanywa na wadau pamoja na viongozi wa Ndanda FC kuhakikisha kwamba timu ya Ndanda inabaki ligi daraja la kwanza ili msimu ujao uweze kufanya jitihada zake za kuingia ligi kuu. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Chama cha Shotokan Karate Tanzania TASHOKA hivi karibuni kimefanya uchaguzi wa kuziba nafasi ya mwenyekiti ambapo Sensei Yahya Mgeni amechaguliwa kuziba nafasi hiyo. Uchaguzi huo ulifanyika baada ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa TASHOKA Sensei Abdallah Kambi. Studioni hii leo nimetembelewa na uongozi wa TASHOKA akiwemo mwenyekiti mpya aliyechaguliwa hivi karibuni Sensei Yahya Mgeni pamoja na naibu katibu mkuu wa TASHOKA Hudhaifa Hassan. Bana, karibuni.
Asante sana.
Mambo nenda eh?
Asante sana,
Asante sana.
Tumeachana na wale mablazameni James pamoja na Ali Kamwe. Sasa tumekuja kwenye mchezo wa kazi ni karate Shotokan. Bana, mko salama eh?
Tuko salama sana.
tuko salama.
Kwanza poleni kwa msiba wa mwenyekiti, poleni sana, na tuseme tu kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa.
Yes, na tuwapongeze pia kwa kufanya uchaguzi wa kuziba nafasi hiyo, na nikupongeze Sensei Yahya Mgeni kwa kuchukua nafasi hiyo. Baada ya kuchukua nafasi hiyo, Sensei, nini dira yako kuhakikisha kwamba TASHOKA inatoka hapa ilipo tunakwenda mbali zaidi?
Sawa. Kwanza nishukuru kwanza chombo cha habari cha Azam kwa mchango wake mkubwa wa kuinua michezo yote kwa ujumla, haswa hii michezo midogo ambayo ni migeni katika macho ya jamii ya Watanzania.
Ndio.
Na kadri namna tutakapokuwa tunazungumza tutakuwa tunarudia hii shukurani, kwa sababu kwa kweli mmejitoa na tunaona michezo mingi sasa inafahamika na jamii ya Kitanzania.
Ndio.
Ama mimi dira yangu baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha karate Shotokan Tanzania, kwanza bahati nzuri sio mgeni wa chama, kwa sababu nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha karate kwa muda wa miaka 7, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi pia kwa miaka 7, na pia nimekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya karate Shotokan kwa muda wa miaka 14.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni mzoefu na naielewa hali ya karate, wapi pana udhaifu na wapi tunashindwa. Kwa hiyo wakati nilipokuwa katika zile nafasi za chini labda kulikuwa kuna baadhi ya mawazo nilikuwa nayo yalikuwa hayawezi kufanyiwa kazi, lakini kwa nafasi hii naweza kuitumia nafasi hii kama mwenyekiti, yale mawazo ya kimaendeleo kuyaleta na kuyafanya yakawa hai.
Ndio.
Katika dira yangu mimi ya yapi ambayo yanatakiwa yafanyike kwa ajili ya kuinua mchezo wa karate Shotokan,
Ndio. Ndio.
nimeyaweka katika section mbalimbali. Kwanza ni kuboresha kamati yetu ya ufundi.
Mchezo wa karate ni mchezo, na ndio maana tumeusajili BMT kama baraza la michezo.
Ndio.
Kwa kuwa mchezo wa karate ni mchezo, kamati ya ufundi ndio kamati mama ambayo mimi dira yangu ni kuipa nguvu zaidi na kuipa meno na uwezo wa kuupanua ule mchezo wa karate uchezwe kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kitu changu cha kwanza kitakuwa ni kuiboresha kamati ya ufundi katika chama changu.
Sawa.
Lakini la pili pia nitajaribu kuboresha kila kamati ambayo inahusika na chama chetu. Mfano, kamati ya habari. Chama changu kina kamati ya habari. Kamati ya habari ndio ambayo itakuwa inawasiliana na nyinyi. Leo mnaturusha hewani kama hivi, dunia inatuona.
Ndio.
Kwa hiyo kamati ya habari lazima nayo pia nitaipa nguvu zaidi.
Ndio.
Lakini pia kila kiongozi kwa nafasi yake, kwa sababu kama tutafanya kazi kama timu,
Wakati mwenyekiti anaendelea kueleza mipango hapo, nani Badrudin, vua huo mkanda.
Naam.
Wakati mwenyekiti anaendelea.
Okay.
tutajaribu kwanza nitajaribu ule uongozi wa chama cha karate Shotokan, tufanye kazi kama timu. Tufanye kazi kama timu kwa ajili ya kuona karate tunaitoa hapa ilipo na kuipeleka mbali zaidi.
Sawa sawa.
Mchezo wa karate Shotokan kwa bahati nzuri unazungukwa na nchi zote za East Africa, mchezo huu unachezwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuupanua mchezo huu, kutoa sasa ndani na kuingiza kwa majirani zetu, tuwe tuna uwezo wa kufanya mashindano na nchi zote zinazotuzunguka.
Safi. Mipango madhubuti kweli kweli hiyo, na tuombe Mungu akusaidie uweze kuifanikisha.
Amin, amin, amin.
Naam. Amin.
Na mkanda nimechukua hapa ili nisionekane mnyonge. Unajua eh? Zangu tuna mkanda mweusi kwa hiyo nikaa kizembezembe, kwa hiyo chukua tuheshimiane. Bwana Badrudin, mambo vipi?
Naam, naam. Poa.
Uko sawa sawa eh?
Ah, ndio.
Wewe ni mgeni hapa na ni kocha wa klabu ya Coast Shotokan kutoka Gongo la Mboto.
Sahi.
Upande wako huko ngazi ya klabu mambo yakoje?
Ngazi ya klabu mambo yako vizuri.
Ndio.
Mambo yako vizuri na ishara, kuna mambo yako ishara inaonyesha kwamba mambo yako vizuri ni klabu au chama kuwa na matukio.
Ndio, ndio.
Na sisi kama Coast Shotokan Karate Club ambao ni wanachama wa shirikisho la karate inayosomea Shotokan Karate Tanzania, tumeandaa shindano kubwa ambalo lenye hadhi ya mkoa litakalofanyika mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu 2021.
Ndio, ndio. Okay.
Ndio.
Wapi?
Shindano hili linatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Fidifos pale Ukonga Mombasa.
Okay. Vigezo na masharti ya kushiriki ni yapi?
Vigezo na masharti ya kushiriki, cha kwanza uwe ni mchezaji wa Shotokan Karate.
Sawa.
Kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili uwe umethibitishwa na mwalimu wako, yani kwa maana mwalimu wako unakuja kuwakilisha klabu yako husika, maana ni shindano la mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa lazima uwe chini ya mkufunzi. So tunatoka sehemu klabu ambacho hakitambuliki, kwa maana klabu sio mwanachama watashoka, alafu nasema unakuja kushiriki shindano lile, hapana.
Ndio. Okay.
Lazima uwe chini ya mwalimu ambaye mwalimu klabu hiyo iko chini ya chama chetu cha Shotokan Karate Tanzania.
Klabu ndiyo ngazi ya chini kabisa ambayo inadili na tuseme inadili na watu moja kwa moja.
Ndio.
Mwitikio wa watu kupenda kushiriki mchezo huu wa Shotokan Karate ukoje hasa kwenye maeneo ambayo wewe unatoka?
Kwa kweli mwitikio uko vizuri, lakini changamoto tunayopitia ni kutokana na nidhamu ya mchezo wenyewe.
Ndio.
Nidhamu yake ni kubwa sana. Lakini pia hata mandhari au eneo ambao tunatumia ni maeneo ambayo yako sio elimradi tu sehemu yote unatoka unaenda kufanya, hapana. Ni maeneo maalum ya kujifunzia mchezo huu. Kwa unakuta wanafunzi wapya wanapata changamoto, kuna ile hofu ile ambayo imejengeka mtaani kwamba mtu ukifika pale uelekeo unaingia unakula teke.
Okay.
Sasa watu wanakuwa wanahofia hiyo hali. Kwa hiyo tunapata changamoto kidogo, lakini tunajitahidi kuwafahamisha, kuwaelezea kwa yote ambaye anahitaji kujifunza sanaa hii basi wanakuja.
Sawa. Hudhaifa Hassan, katibu mkuu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Katibu mkuu kijana kabisa, ama katibu mkuu mdogo unaweza kusema hivyo. Tuambie kwa upande wenu Tashoka, mna jipya gani kwenye upande wa mashindano na kiupande wa kiutawala?
Kwanza shukrani sana kama ulivyosema, katibu mkuu mdogo na ndo katibu wa kwanza kutokea mwenye umri mdogo, haijawahi kutokea TASHOKA, kwa mara ya kwanza.
Ni kweli.
Nashukuru. TASHOKA kama TASHOKA tuna mikakati ambayo ipo na majambo mengi tumeyapanga ndani ya mwaka huu kuyafanya kama ilivyo kwenye kalenda yetu. Yakiwemo hayo, kuna mashindano mbalimbali ambayo kuna mashindano ya kategori mbalimbali ya watoto, kuna watoto wa primary, watoto wa sekondari. Pia kuna mashindano ya wanawake, kuna mashindano ya watu wazima na kuna mashindano ya wazee. Maana kuna mashindano ya wazee, kuna watu wana umri wa miaka 64 na bado wanafanya mazoezi pale wapo. Kwa hiyo kuna mashindano yao ya namna yao na wao katika kuburudisha jamii na namna kama hivyo kuhamasisha watu wafanye mazoezi katika kujiweka sawa kiafya, mashindano yao yapo.
Ndio.
Lakini pia vile vile jambo jingine, tuko katika kuhamasisha mashuleni mchezo huu uingizwe. Hivi sasa tumeanza kwenye mashule ya private. Kuna baadhi ya mashule ya private mchezo huu upo, kuna shule ya Answari, kuna shule ya Ihsani, kuna shule ya Ilala, kuna shule mbalimbali ambazo washaanza kufundisha. Lakini tupo katika mchakato wa kuandaa, wa kukamilisha mtaala mwishoni, japo tuweze kuingiza mchezo huu kwa upande wa serikali, kwa sababu mchezo huu unawajenga sana vijana wetu kinidhamu.
Ndio. Okay. Sawa. Sensei Yahya Mgeni, mwenyekiti mpya, neno la kuambia Watanzania ni lipi kuhusiana na Karate Shotokan?
Naam, asante sana. Mchezo wa karate Shotokan, naweza kuiambia jamii ya Watanzania kwamba katika michezo ambayo yenye nidhamu, michezo ambayo inatakiwa iangaliwe kwa macho mawili ni mchezo wa karate
Ndio.
kwa ujumla wake. Maana kuna mchezo wa karate Shotokan na karate aina nyingine, lakini mchezo wa karate ni mchezo ambao faida yake ni kubwa, sio kwa mtu mmoja mmoja, lakini katika sekta mbalimbali. Mathalan, mchezo wa karate una nafasi kubwa katika jeshi letu la polisi. Mchezo wa karate una nafasi kubwa katika jeshi letu la wananchi, lakini pia jeshi la magereza, lakini pia JKT, lakini pia hata majeshi mengine pia majeshi ya maji mathalan, au ya nini mambo ya utalii ambayo yanasema, yote hayo yanahitaji self defense. Mchezo wa karate ni mchezo ambao unatakiwa upewe umuhimu mkubwa sana sana, na nadhani, na sio nadhani, naamini hivyo kwamba nadharia waliokuwa nayo wananchi zamani kwamba mchezo wa karate ni mchezo wa wahuni, mathalani kama umevaa mkanda wako mweusi namna hiyo, basi kila mmoja anakuogopa.
Ndio, ndio. Ndio. Zamani.
Inawezekana ukiwa kibaka akafikiri labda kibaka unataka kumdhulumu mtu, au unafanya mazoezi mtu anakuona kwa nini unafanya mazoezi mchezo wa karate.
Ndio.
Lakini kupitia katika vyombo vyenu vya habari umeanza kufahamika mchezo wa karate, kumbe ni mchezo kama michezo mingine.
Sawa, safi. Sensei, neno lako la mwisho kwa Watanzania wakazi wa Gongo la Mboto juu ya Shotokan Karate.
Naam. Mimi neno langu kubwa nitakwambia watu wajiandae, vilabu vijiandae kwa ajili ya shindano kubwa ambalo linaitwa Dar es Salaam Zone Shotokan Open, Dar es Salaam Zone Open Shotokan Karate Championship 2021 tarehe 13 mwezi wa 6 2021.
Katibu, unawaambia nini Watanzania?
Kwanza ningependa kuanza na wale ambao wako ndani ya mchezo, waendelee na wakazane. Mambo mazuri yanakuja kupitia TASHOKA, vilabu mbalimbali vilivyo mikoani.
Ndio.
Lakini pia vile vile natoa wito kwa wazazi ambao wana vijana kuanzia umri wa miaka 7 na kuendelea, wako primary, sekondari. Huu sasa ni wakati wa kuwaleta vijana wao waje wajifunze mchezo na watafaidika zaidi kinidhamu na kimaadili kwa ujumla wake.
Nawashukuru sana Barudin Isa Sensei, na kushukuru pia Sensei Yahya Mgeni pamoja na Sensei Udhaifa Hassan. Mimi naitwa Sensei Ahmed Ally.
Brother Ahmed,
Tuage kisensei, tuondoke zetu Kishotokan Karate.
lakini wakati tunaaga, kama ningekumbusha, kwa sababu wanawezekana watu wakawa wanahitaji kujifunza na wakakosa contact zetu.
Ndio.
Kitaka kutafuta, unaweza kutafuta kwa namba 0656 03 64 68. Na narudia tena 0656 03 64 68. Utanipata mimi Sensei Hudhaifa. Lakini kwa upande wa Gongo la Mboto, wakazi wa Gongo la Mboto anaweza kutaja namba yake.
Kwa kwanza wa Gongo la Mboto, namba ya simu 0654 96 10 03.
Narudia tena 0654 96 10 03.
Ukumbi ni mkubwa, sisi tungestua kidogo.
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo.
Nipe mtu kocha. Kati mwenyekiti nipe mtu.
Mimi nakuwa na wewe.
Nakatuane. Bwana tuage ki shotgun karate.
Okay.
Tuondoke zetu.
Spinach. Sasa
Os.
Kwa heri, tumemaliza namna hiyo.